Majina naitwa Yasini Sheshe, ni mshabiki wa Simba Sports. Unajua ndugu mtangazaji, kuna mazungumzo ya kelele na mazungumzo ya point. Mimi sio mzungumzaji wa kelele. Mimi mechi ya dabi inayofuata mimi naamini tunashinda, na si kwa bahati mbaya, ni kwa ajili ya kikosi ambacho Simba ambacho wanacho sasa hivi. Kwa nini? Ukitazama Simba ya sasa hivi ni tofauti na ile Simba ambayo ilianza klabu bingwa na ilianza ligi. Wakati Simba inaanza mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, Simba ilikuwa imemkosa mchezaji mwandamizi namba 9 ambaye tulitakiwa tumtegemee kwamba huyu ndio mfungaji wetu. Tulikuwa na mchezaji ambaye analazimika kuwa namba 9, na we mwenyewe umemuona, si namba yake, lakini alilazimika kuwa namba 9 kwa sababu tulikuwa hatuna mtu kama namba 9 halisi. Lakini angalia competition aliyoileta juu ya huyo anayemuita mfalme. Yule ni mfalme wa Yanga, sio mfalme wa Tanzania. Kwa sababu ukija kuangalia huyo mnaomuita mfalme katika karia yake ya mpira hajawahi kupata kiatu cha ufungaji bora. Ana ufalme gani? Ukija kapata competition kwa mtu ambaye anacheza namba 10. Hebu jiulize hadi leo kama yule mtu angekuwa fiti asingepata majeraha. Wakati ameishia goli 10 asingepata majeraha hadi leo mtu angekuwa na goli ngapi? Halafu muangalie huyo unayemuita mfalme amecheza mechi ngapi na hadi leo ana goli ngapi, afu compare na yule ambaye kakaa muda mrefu nje kwa ajili ya majeraha. Unakuja leo sasa, kwa nini tunalinga kwamba hata mechi ijayo tunashinda? Tumempata namba 9 halisi ambaye kama atakaa mechi nyingi bila kufunga, ni mechi moja inayofuata anapata goli, na goli lake sio moja. Angalia huyu mwamba kacheza mechi 3, ndani ya mechi 3 ana goli 7. Kacheza na Raja Casablanca goli 1, kacheza na Ihefu mechi ya kwanza goli 3 hatriki, kacheza tena na Ihefu wao goli 2. Jumla ni ngapi? Jumla ni goli 6. Hebu niambie wewe unayemuita mfalme ndani ya mechi, achana na 3, ndani ya mechi 4 ashai kuwa na goli hata 5. Unamfananishaje na mtu anaitwa Baleke? Nikwambie ndugu mtangazaji, Mayele kuitwa mfalme katika nchi hii ni kwa sababu hajawahi kupata competition. Mayele angepata competition, Mayele wala asingeimbwa katika midomo ya watu, kwa sababu namba 9 ili aimbwe ni kuwa na magoli mengi katika mashindano. Tangu mwezi Januari, yani tangu mwaka huu umeingia, Mayele mpaka leo, jana ndio kafunga goli, maana yake ni goli la 6 katika mwaka. Kabla ya mechi ya jana alikuwa na goli 5, yani mwaka huu, sio jumla, mwaka huu katika mashindano yote kashinda goli 5. Mwangalie Baleke ndani ya mwaka huu kafunga goli ngapi? Kafunga goli 13. Umenielewa? 14 ni jumla ya mechi alizocheza. Hajawahi. Hapa alikuwepo na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Kagere. Huyu mwamba alikuwa ndiye mfalme wa Tanzania katika ufungaji, lakini hajawahi kuwa na rekodi kama aliyoko nayo Baleke. Ndani ya mechi 14 goli 14. Nitajie ni mwamba gani? Na hatitriki 2. Halafu hizo hatitriki usiangalie mashindano. Huyu anayemuita mfalme amepata hatriki mechi na Zalani. Hebu iangalie Zalani na Oloya. Zinafanana? Achana na Oloya, ifananishe hiyo Zalani na Ihefu, vinafanana? Mtangazaji, nakuambia msimu huu utaisha. Tumuombe Mungu Simba wakae vizuri na Baleke. Misimu inayofuata ataimbwa Baleke, sio mchezaji mwingine.
Kwa taarifa ambazo zinazagaa, ambazo si za ukweli, kwa sababu unapokaribia kipindi cha usajili tetesi ni nyingi. TP Mazembe wameshamtangaza kocha Msenegal, yule kocha mpya. Na kocha mpya ameleta wazo kwa wachezaji wote waliokuwa kwa mkopo warudishwe ndani ya TP Mazembe.
Asante. Hizo ni taarifa ambazo sio rasmi kwa watu, sio watu kutoka ndani ya klabu. Jana msemaji wa Simba ambaye ndiye mtoa taarifa za klabu Amezungumza kwamba Baleke tumesaini naye mkataba wa miaka 2. Sasa wewe unapata taarifa wapi zaidi ya ndani ya klabu ya Simba inayokuambia Baleke hana mkataba Simba?
Uelewe statement yangu.
Yeah.
Baleke yuko kwa mkopo ndani ya klabu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Kocha wa TP Mazembe ambaye amesajiliwa huyu mpya, katika kukijenga kikosi chake ameshauri wachezaji wote waliokuwa kwa mkopo, si tu Baleke peke yake, ila ambaye ni mali ya TP Mazembe, ila yuko kwenye mkopo kwa klabu yoyote ile, arejee kunako kikosi cha TP Mazembe, alafu yeye ndo atachagua nani aondoke nani abaki.
Ndio. Asante. Kwa sasa Simba imepitia changamoto nyingi, na changamoto ambazo Simba imepitia ni kwa ajili ya kukosa wachezaji wazuri. Mpaka sasa Baleke kaonesha kiwango kizuri. Nikutoe wasiwasi tu kwamba kwa kuwa Simba, uongozi wa Simba ni watu ambao wanaangalia wapi kuna tatizo, vipi tulirekebishe. Kitakachomtoa Simba nani Baleke kwenda Mazembe ni hela, na kitakachomkalisha Baleke Simba ni pesa. Kwa maana usiwe na wasiwasi juu ya hilo, kwa kuwa tayari uongozi ushaanza kuonesha nia. Basi mimi naamini msimu unaofuata bado Baleke tutaendelea naye.
Msimu uliofuata naenda kutonesha kidonda ambacho wanasimba wengi hawakipenda kukisikia ni Cesar Manzoki. Wakati wa uchaguzi alisema msimu huu unaoanza atakuwepo. Unaiona nafasi ya Manzoki mbele ya Jean Baleke?
Asante. Kusema ukweli mimi sio muumini wa kumwamini mchezaji ambaye sijamuona akicheza mpira. Mimi ni muumini wa kumwamini mchezaji ambaye nimemuona akicheza mpira. Kwa sasa mtu kwangu mwenye asilimia kubwa, yani kama ningeambiwa mimi niwe mshauri, niambiwe kati ya Baleke na huyo nani Manzoki nimuingize nani, mimi nitamuingiza Baleke kwa kuwa ndiye nimeona performance yake.
Manzoki.
Sizungumzii kwamba huyo ni mchezaji mbovu, lakini hebu angalia, wamekuja wachezaji wazuri wangapi Tanzania na wamefeli. Unaweza kumuona mchezaji kutoka ligi anakotoka mzuri, afu akaja hapa akafeli kwa ajili ya sababu mbalimbali ikiwemo na mazingira. Kwa maana kwa sasa mimi nampa Baleke nafasi kwa sababu ndiye mchezaji ambaye nimemuona anafanya vizuri. Kwa hiyo wana Simba wale ambao walikuwa wamekata tamaa na Simba, wale ambao walikuwa wanaamini kwamba dabi ya kesho kutwa tunaenda kuumia, kwa yule mamba Baleke atatubeba na mechi hii tunaenda kushinda inshallah.
La mwisho la kumalizia kwa upande wako, watu wengi wanalalamika kuwa inapokuja mechi za dabi kama hizi, mwamba wa Lusaka, Triple C, Clatous Chota Chama huwa hawiki. Mna kipi sasa cha kutamba? Maki mtani anatambia hapo bwana, huyo mnamtegemea mechi kama hizi afui dafu.
Hao watu wengi unawazungumzia sio pamoja na mimi, kwa sababu kuna mechi Yanga alifungwa goli 4. Yule mwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri. Sasa mchezaji unajua sio kila siku atakuwa vizuri. Mchezaji anaweza akaamka na mazingira ambayo iwezekana kiafya, kisaikolojia akawa hayupo vizuri. Lakini mimi naamini Chama ni mchezaji ambaye ana hali ya kucheza vizuri mechi ya dabi, labda tu kama ataamka na hali ambayo ni tofauti na aliyoko nayo siku zote. Lakini nawaaminisha kwamba namuombea Mungu Chama siku hiyo ataamka vizuri.